Mtazamaji, karibu tena. Wakuu wa nchi za Jumuiya ya Afrika Mashariki wamekutana mjini Arusha, Tanzania, ambapo wamejadili utekelezwaji wa itifaki ya soko huru na unafuu wa kufanya biashara. Viongozi hao wa EAC wametoa mwelekeo wa jinsi ya kuimarisha soko huru la jumuiya hiyo. Rais Kenyatta, ambaye alikuwa mkuu wa jumuiya hiyo, alisema kuna haja ya kupanua biashara miongoni mwa wanachama.
Umuhimu wa infrastructure cannot be undermined. Infrastructure ndiyo msingi wa maendeleo yote. Tukiwa kwanza na amani na wananchi wetu wanaishi kwa amani. Ya pili ni miradi kama hii ya kusaidia wananchi kusafiri, kupeleka mizigo yao na kujumuika na wenzao wa nchi jirani kwa njia ya rahisi. Kwa hivyo tuko hapa kusherehekea, tuko hapa kushukuru wale ambao tumeungana mkono nao na wametusaidia, benki letu la Afrika, Africa Development Bank, serikali kama hizo za Japan na zingine ambazo zimekubali kuungana pamoja nasi kutusaidia kufanya miradi kama hii ambayo itabadilisha maisha ya wananchi wa Afrika Mashariki.
Rais wa Burundi Evariste Ndayishimiye amechaguliwa kuwa mwenyekiti mpya wa Jumuiya ya Afrika Mashariki EAC. Rais Ndayishimiye amechukua nafasi ya Rais wa Kenya Uhuru Kenyatta aliyemaliza muda wake. Mwenyekiti huyo ametangazwa katika kikao cha kawaida cha 22 cha wakuu wa nchi za Afrika ya Mashariki kilichofanyika jijini Arusha. Kenyatta kwa upande wake amesema katika kipindi cha uongozi wake jumuiya hiyo imefanya maendeleo makubwa na alipewa ushirikiano na wakuu wa nchi hizo, baraza la mawaziri pamoja na sekretariat ya jumuiya hiyo. Rais Kenyatta amesema miongoni mwa mafanikio makubwa ya jumuiya hiyo ni pamoja na kuanzishwa itifaki ya soko la pamoja ambayo imesaidia kuchochea uchumi kwa wanachama. Na kwingineko, Rais wa Somalia Hassan Sheikh Mohamud amewaomba viongozi wa nchi ambao ni wanachama wa Jumuiya ya Afrika Mashariki kukubali maombi ya Somalia kuwa mwanachama wa jumuiya hiyo. Rais Mohamed ameambia kikao cha marais wa Jumuiya ya Afrika Mashariki mjini Arusha, Tanzania, kwamba Somalia ilituma maombi ya kuwa mwanachama wa Jumuiya ya Afrika Mashariki mwaka 2014, lakini mazingira yaliyokuwepo wakati huo hayakuruhusu maombi hayo kushughulikiwa. Wanachama wa Jumuiya ya Afrika Mashariki walikataa maombi ya Somalia kutokana na ukosefu wa usalama katika nchi hiyo ya pembe ya Afrika. Aidha, Somalia inasema ina utajiri wa kutosha kuinufaisha Jumuiya ya Afrika Mashariki. Na huku kwingineko, Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo pia imekuwa nchi ya hivi karibuni kujiunga na Jumuiya ya Afrika Mashariki. Na mtazamaji, serikali ya Tanzania imebaini kuwa ugonjwa unaoua watu kusini mwa Tanzania ni homa ya mgunda. Waziri wa Afya wa Tanzania Ummy Mwalimu amewaambia waandishi wa habari kuwa upimaji wa sampuli za wagonjwa waliokuwa wakiugua katika wilaya ya Ruangwa katika mkoa wa Lindi umethibitisha mlipuko huo kuwa ni ugonjwa unaoitwa kitaalamu leptospirosis field fever, au kwa lugha ya Kiswahili inajulikana kama homa ya mgunda.
Napenda kuwataarifu Watanzania rasmi pamoja na jumuiya ya kimataifa kwamba kwa sasa upimaji wa sampuli za wagonjwa kutoka maabara zetu umethibitisha mlipuko huu kuwa wa ugonjwa unaitwa leptospirosis au field fever, kwa Kiswahili unaitwa homa ya mgunda. Kwa hiyo ugonjwa huu ni miongoni mwa magonjwa yanayoambukizwa kutoka kwa wanyama kwenda kwa binadamu na unasababishwa na bakteria aina ya Leptospira interrogans. Sawa. Ugonjwa huu umekuwepo katika maeneo ya kitropiki ambayo ni yenye hali ya joto katika mabara ya Amerika ya Kaskazini, Amerika ya Kusini, Afrika, Asia na Australia. Wanyama Aina za panya, kindi, mbweha, kulungu, swala na wanyamapori wengine wameripotiwa kupata maambukizi ya vimelea hivi na kuwa chanzo cha maambukizi kwa binadamu. Na ukiangalia sasa, ndio maana timu yangu bado naiacha ibaki hapa, waendelee kufanya ufuatiliaji zaidi wa ugonjwa huu. Kwa Tanzania ugonjwa huu si mpya, ulishawahi kutokea mwaka 2014 katika halmashauri ya Buhigwe mkoani Kigoma. Kwa hiyo ni ugonjwa ambao ni rare, hautokei mara kwa mara. 2014 kuliripotiwa taarifa hizi na matokeo ya uchunguzi wa kimaabara umeonyesha kwamba ndiyo ugonjwa huo wa field fever au leptospirosis au homa ya mgunda.
Naam, kuna haja ya mataifa barani Afrika kuongeza kiwango cha uwekezaji wa huduma za mfumo wa ekolojia. Katika mkutano uliokuwa unafanyika mjini Rwanda, Kigali, imebainika kuwa Afrika inahitaji dola milioni 7 ili kufikia azima yake ya kujitegemea kama bara katika uhifadhi wa mazingira.
Bara la Afrika ina karibu maeneo 8,500 yaliyohifadhiwa na kila kukicha shughuli za kibinadamu, ujenzi wa miundo mbinu na hata mgogoro baina ya wanyama na binadamu barani Afrika inaiweka hifadhi hizo katika hatari ya kuangamia, hali ambayo imewabidi washikadau katika sekta ya mazingira kutafuta suluhu ya haraka na ya kudumu. Katika mkutano unaoendelea Kigali, Rwanda, Afrika sasa inahimizwa kuwekeza ili kujitegemea katika kulinda hifadhi zao. Akizungumza na VOA, mkurugenzi wa shirika la Africa World Foundation Nancy Githaiga anasema bara la Afrika linahitaji dola milioni 7 kwa mwaka ili kujaza pengo ya fedha zinazohitajika kwa uhifadhi.
Ukiangalia Afrika, section kubwa ya Afrika ni desert. Kwa mfano Nairobi, Kenya, ukienda Kenya 80% ni desert. Kwa hivyo wanyamapori na ardhi yetu ni vitu vya kujivunia na actually kuhifadhi. Lakini sasa vile tunaendelea kujenga mahali wanyamapori wanaishi, tunakuwa na human wildlife conflict, watu wanazozana na wanyamapori. Mwaka jana na mwaka uliopita tukaona tourism ambayo ilikuwa inatupatia resources kwa uhifadhi haikutupatia kwa sababu watu hawakuweza kutembea. Kwa hivyo, lakini tunahitaji kuhifadhi. Hizi ni changamoto ambazo ziko sasa.
Kulingana na wakfu wa wanyamapori wa Afrika, waandaji wenza wa mkutano huu wa ngazi ya juu, kuna zaidi ya mbuga za kitaifa 1200 barani Afrika, lakini hazisimamiwi ipasavyo kutokana na mapungufu ya kifedha.
Tunaweka resources kwa maji, tunaweka resources kwa agriculture, hatuweki resources kwa uhifadhi. Yet uhifadhi huu ndio unatusaidia kwa agriculture, ukiongea mambo ya nyuki, ukiongea mambo ya maji. Kwa mfano Nairobi ama Kenya, niguzie hapo, mimi nimetoka Kenya. Ukienda sehemu kama Tsavo National Park, maji ya Mombasa City kutoka Tsavo National Park. Kwa hivyo tunaposema tutapatia watu maji na tuseme tutahifadhi Tsavo, basi unaona hakuna balance hapo.
Mkutano huu ni wa kwanza kabisa barani Afrika wa zaidi ya wajumbe 2000 wakiwemo viongozi wa Afrika, mashirika ya uhifadhi wa wanyamapori na makundi yenye maslahi miongoni mwa wengine. Mtaalamu wa masuala ya uhifadhi Lucy Waruingi anasisitiza kuwa ni manufaa kwa pande zote kwamba mfumo wa ikolojia unatunzwa vyema, kwani matokeo ya kutofanya hivyo ni makubwa kwa maisha ya binadamu.
Ni kweli infrastructure ni lazima, lakini tukifanya bila kuangalia hiyo mwelekeo, itakuja iwe ni maradhi kwetu, sababu watu wataenda kuishi pahali ambapo hakuna maji, ama mazingira itaenda kuwa joto sababu tumekata miti yote. Kwa hivyo hiyo itakuwa jadilio moja kubwa hapa, na tutaleta si maserikali peke yake, pia wale wanajenga hizi mabarabara na mareli, pia mainjinia, pia mabenki wale wanatoa hizi fedha za kufanya hiyo kazi, ili tuwe tunaelekea sote pamoja, tusiwe watu wa mazingira wako upande moja na serikali na watu wa development wako upande mwingine.
Wahifadhi wanaokutana mjini Kigali wamezitaka serikali za Afrika kuidhinisha uanzishaji wa mfuko wa Pan African Conservation Trust APACT ambao utasaidia kukusanya rasilimali kwa ajili ya uhifadhi wa maeneo ya hifadhi Afrika. Wito wa kuridhia APACT ulitolewa na Haile Mariam Desalegn, waziri mkuu wa zamani wa Ethiopia, wakati wa majadiliano ya masuluhisho ya kibunifu na endelevu ya kifedha yanayohitajika kwa Afrika.
The inspiration for APACT comes from
Msukumo wa APACT unatokana na juhudi za pamoja za wakurugenzi wetu wa maeneo yaliyohifadhiwa kutoka kwa watu wanaojua mapambano ya kila siku ya kupata ufadhili wa kutosha na endelevu kwa ajili ya kusaidia jamii inayoishi ndani na nje ya hifadhi.
supporting the communities living in and around our parks.
Katika muktasari wa sera kuhusu kufadhili maeneo ya hifadhi, Afrika inatumia chini ya 10% ya kile kinachohitajika kulinda na kurejesha asili.
Naam, licha ya vita vya wenyewe kwa wenyewe vinavyoendelea na ukame mkubwa unaoshuhudiwa nchini Ethiopia, hali hiyo inatarajiwa kuongezeka zaidi mwaka huu, huku nchi hiyo ikilenga kupunguza uagizaji wa chakula kutoka mataifa mengine. Sasa serikali ya Ethiopia inawahimiza raia wake kupanda ngano ili kupunguza upungufu unaoshuhudiwa kwa sasa uliochangiwa na vita vya Urusi na Ukraine.
Kwenye viunga vya mji wa Semera, matrekta yanatayarisha udongo wa kupanda ngano. Semera ipo katika eneo la Afar na inajulikana kwa mandhari yake ya jangwa la hali ya hewa kavu. Mashamba ya umwagiliaji ni nadra, lakini hivi sasa yanazidi kuonekana. Msukumo wa serikali ya Ethiopia kupanda ngano zaidi unamaanisha uzalishaji wa nafaka utaongezeka kutoka tani milioni 1.42 mwaka jana hadi tani milioni 2.4 mwaka huu kulingana na takwimu za serikali. Getokasa ni mmoja wa wafanyakazi katika mradi huo.
አዎ፣ መንግስት ምንድነው ዓላማው?
Serikali inalenga mpango huu ili kufidia mahitaji kutoka sokoni, kupunguza uagizaji wa bidhaa kutoka nje na kutoa fursa za kazi kwa wakazi.
Hilmarayan Abara, mfanyakazi mwingine, anasema mradi huo umekuwa na matokeo chanya kwake.
ለውጡ ጥሩ ነው። በእርግጥ
Nilikuwa nikifanya kazi kwa malipo ya birr 1900 kwenye programu nyingine, lakini kwa kuwa mpango huu umeanza, napata 3000 kutoka kwake.
Lengo la serikali ni kufikia mwaka ujao kuondoa haja ya kuagiza ngano kutoka nje.
8,000።
Katika mwaka uliopita tulikuwa tukipanga kupanda ngano kwenye hekta 8,400 za ardhi. Tumefanikiwa kutekeleza lengo hili kupitia ushirikiano wa juhudi za pamoja kati ya serikali ya Ethiopia na wananchi, na pia tunajadili kuongeza juhudi zetu za kuongeza uzalishaji, na pia tunajadili kuongeza juhudi zetu za kuongeza uzalishaji.
Hata hivyo, Wizara ya Kilimo ya Marekani inasema lengo la Ethiopia la kuondoa hitaji la uagizaji bidhaa kutoka nje mwaka ujao haliwezekani. Mahitaji ya Ethiopia ya kuendelea na msaada wa chakula yako wazi, anasema afisa kutoka shirika lisilo la faida huko Semera.
Afar region has never been.
Tuna hali ambayo imeongezeka maradufu kati ya athari za migogoro na ile ya ukame, kwa sababu hali sasa ni kwamba serikali inasema kweli 95% ya watu wote wa Afar hawana chakula.
Ukame mkali wa kikanda na vita vya Ethiopia kati ya serikali kuu na eneo la Tigray vimeacha takriban watu milioni 20.4 nchini Ethiopia wakihitaji msaada wa chakula, linasema shirika la mpango wa chakula la Umoja Mataifa WFP. Zaidi ya hayo, pande zinazopigana zimeshutumiwa kwa kuzuia chakula kuwafikia watu walio katika mazingira magumu, wakati Umoja wa Mataifa unasema vikwazo vya mafuta kwa Tigray pia vinafanya mambo kuwa mabaya zaidi. Mpango wa kukuza ngano hautakidhi mahitaji ya nchi, wanasema. Mgogoro wa Ukraine umepunguza uagizaji wa ngano kutoka nje na kuongeza bei ya chakula kwa 66% kulingana na WFP. Wakati huo huo, linasema shirika la chakula na kilimo la Umoja Mataifa, Russia imeweka vikwazo kwa usafirishaji wa mbolea nje ya nchi. Hiyo inaweza kufanya upandaji wa ngano kuwa mgumu zaidi na wa gharama kubwa.
Countries like Ethiopia, obviously.
Ni wazi kwamba nchi kama Ethiopia ambazo zimekuwa zikiagiza ngano na mbolea kutoka nje zinaathiriwa vibaya sana.
Kwa wale wanaohitaji zaidi msaada wa chakula, msaada wowote kwa njia ya ngano au vinginevyo hauwezi kuja haraka vya kutosha.
Na mtazamaji, unaendelea kutazama taarifa za Darubini ya Afrika kupitia runinga yako ya KTN News. Kumbuka kuwasiliana nasi kupitia mtandao wa Twitter @KTNNews, @BeldinoLeula. Kumbuka hashtag ya kutumia ni Darubini ya Afrika. Na kwingineko, serikali ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo inatarajia kupiga mnada maeneo yaliyo na mafuta na gesi asilia ili kuruhusu uchimbaji mafuta kwa wawekezaji binafsi. Aidha, mpango huo umekabiliwa na upinzani kutoka kwa wanamazingira wanaodai maeneo mengi yanahitaji kulindwa.
Maeneo asilia yanayolengwa ni pamoja na bonde la mto Kongo, ziwa Albert pamoja na ziwa Tanganyika.
Serikali kupitia waziri anayehusika na mambo ya gesi na petroli, Mheshimiwa Didier Budimbu, alisema kwamba hiyo itapelekea serikali kupata kipato ambacho kitaendeleza uchumi wa nchi pamoja na maendeleo. Hata hivyo, wanaharakati wa mazingira wanapingana na hatua hiyo ya serikali ambayo wanasema kwamba si sahihi.
Hiyo hatua ya serikali ya Kongo tumeiona vibaya kwa sababu kwanza wamefanya maamuzi bila kushirikisha wataalamu wa mazingira. Ya pili, kati ya ile vitalu 27 ya petroli, kenda inapatikana katika hifadhi ya taifa. Humu muko nyama na miti ambayo inapasha kulindwa. Uvunaji wa petroli katika maeneo haya yataleta matokeo mabaya. Nyama mbalimbali sawa simba, tembo, zebre na nyingine watakimbia.
Serikali inasema kwamba tafiti muhimu zilifanywa kabla ya tangazo hilo litolewe na kwamba mnada huo unapangwa kufanyika tarehe 28 mwezi huu. Lakini hata hivyo, wananchi wa kawaida tulizungumza nao na walitoa maoni yao kuhusiana na kuchimbwa kwa mafuta hapa mchini.
Ilikuwa ni petroli ambayo iko ndani ya vitabu na hatukuweza kuiona. Sasa hivi ambao wameleta mpango huo wa kuweza kuuza hizo eneo, itafaidia raia kwa sababu itapunguza umaskini, watu watabebwa kazi na italeta maendeleo nafasi pale ambapo petroli hiyo itaweza kuwa ikivunwa.
Serikali inapanga kupata bilioni 22 dola za Marekani ili kuendeleza kipato cha nchi pamoja na maendeleo mengine kadha wa kadha.
Tukisalia nchini DRC, mjini Goma, Kivu Kaskazini, wakazi wanaomba suluhisho kuhusu mzozo kati ya DRC na Rwanda na kuwadhibiti wapiganaji wa M23 ambao wamesababisha maisha kuwa magumu, haswa baada ya mpaka wa DRC na Uganda kufungwa.
Kwa wakazi wa mji wa Goma hapa Kivu Kaskazini, shughuli yao kubwa ni biashara. Wanasema kwa sasa wanapitia hali ngumu katika kazi zao, kwani bidhaa zimepanda bei kutokana na mpaka kati ya Uganda na Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo wa Bunagana kufungwa tangu pale waasi wa M23 walipodhibiti mji huo muhimu kibiashara na kiusalama.
Wananchi si kusema kwamba waogopi, wanaogopa hilo. Unajua tunaishi tukitafuta chakula cha siku kwa siku. Tukisema tunasimama itakuwa kama tumeanguka kwenye mtego wa adui, sababu adui anataka kazi isimamishwe, na kazi itakaposimamisha uchumi wa nchi itakuwa umeshuka, ndugu mpasha habari. Na ndio maana unaona wengi wanazunguka kwenye biashara vyao, ila tungeomba watu wasijihusu sana sana tu na biashara, ndugu mpasha habari, waweze kuwazia wale wakongomani wenzetu nao ambao siku kwa siku wanalala porini, hawalali tena manyumbani kwao sababu ya vita ambazo zinazuka mara kwa mara.
Nimetembelea katika eneo muhimu la Birere ambapo ndipo kunafanyika shughuli zote za biashara mbalimbali. Nakutana na Mama Divine akiwa anauza bidhaa za wanawake na wanaume. Anasema kwa sasa wakazi wanaendelea na shughuli zao kama kawaida katika mji wa Goma, ila upande wa wafanyabiashara wanachokihitaji ni amani.
Kitu kya kwanza kinahitajika ni amani, ni usalama tu kwanza. Juu kukakuwa amani, tutatumika mzuri. Sagisi mavitu yetu ni mavitu zinatokaka mbali, unakutana kitu ke tulikuwa tunaranguraka hata mu dolare 5, leo tunaanza rangura mu dolare 10. Juu ya nini? Njia hakuna kule kwenye vinapitaka, njo mavita iko na bachuruzi wanaogopa kwenda seme batabanyang'anya pesa zabo. Njo make kama kunaweza kwa vya kutusaidia ni kutusaidia tu amani na mumanjia, banafungula manjia zinakuwa bien, banatoshele matracasseries vile vyote njo vinaweza tusaidia kazi inakuwa bien.
Mbali na biashara, vilevile kuna ujenzi wa mji wa Goma unaoendelea kila siku, japokuwa kuna matatizo ya vita vya mara kwa mara.
Sio kimabavu ndio inaweza kuongoza ama kusema utateka nchi kwa nyara ama kuteka wananchi kwa nyara, sivyo kabisa. Ile ni jambo tumekataa na hawatafika pale, na ndio maana unaona Kongo ama Goma tungaendesha biashara bila tatizo. Tutaendelesha ujenzi kwa kujenga, Tutafanya kazi zetu bila tatizo. Juu FARDC tumeungana nao mkono kwa mkono, ni wanajeshi wa nchi, lazima tuungane nao kwa kuwaombea ili wasonge mbele kwa kulinda maslahi ya nchi yetu. Ni hiyo tu.
Wananchi wengi hapa mjini wakisema hawana uhoga, kwani wanatumainia jeshi lao la Kongo Kinshasa, yani FARDC. Ndio sababu wanaendelea na shughuli zao kama kawaida na kuuza mboga mboga mjini na bidhaa nyingine na hata kutumia pombe kwenye vilabu kwa saa za jioni hadi saa 3 za usiku, kwani saa 4 za usiku watu hawaruhusiwe kutembea, jeshi likifanya doria kwa ulinzi wa usalama.
Tuna waaskari kabisa ambao ni mashujaa machachari kabisa, wanagombana vizuri, lakini wanakuwa kati yao na Wayuda ambao wanawaletea shida kwa shida mara kwa mara. Ni hiyo itasaidia watu.
Kwenye uwanja wa mapigano hali ikiwa imetulia tangu pale Rais Felix Tshisekedi kukutana na Rais wa Rwanda Paul Kagame na Rais Museveni wa Uganda akiomba usitishwaji wa mapigano kwa pande zote husika katika mgogoro wa M23 na serikali na kuendelea na mazungumzo ya Nairobi, utekelezwaji ukiwa ndio unasubiriwa. Oser Malivika, VOA, Goma.
Naam, tuangazie masuala ya afya sasa. Na mtazamaji, samahani kwa hilo, acha tuchukue mapumziko mafupi, baadaye turejee na taarifa zaidi.